Akatoa ujumbe kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Ujumbe ambao ameutoa ni kwamba wale ambao walikuwa wanaona Manula kama kaisha. Unajua mashabiki sometimes wanatoaga maneno makali sana kuhusiana na wachezaji. Walikuwa wasema Manula kaisha, Manula sijui nini, Manula imekuwaje. Hata uongozi wa Simba nao kuna kipindi ulimchukulia Manula poa, lakini ameonyesha pia utofauti mkubwa sana wa improvement, pamoja na kwamba alikaa nje muda mrefu, lakini kiwango ambacho Manula amekionyesha ni kikubwa. Manula bado ataendelea kuwa Tanzania One bado. Na bahati nzuri wakati natoka kwenye uwanjani nikakutana na kocha wa timu ya taifa Morocco. Nimekutana naye nikamwambia kocha vipi? Akamwambia bwana fresh. Nikamuuliza kocha vipi kusema Manula umemwona? Akamwambia Manula muda wote inawezekana tukamuita. Kwa hiyo inawezekana tukategemea pia kumuona Manula, kwa sababu ukiangalia timu ya taifa inahitaji kuwa na mtu kama Manula, hata kama hana performance kama ile, kwa uzoefu wake, kwa ukubwa wake, mchango wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchango wa Manula, umeona kuna michomo kaiokoa ambayo hukutegemea. Kwanza alikuwa ametoka, kuna mchomo mmoja alikuwa ametoka akaupangua, kurudi kwa spidi ambayo karudi Manula ni kama ni kijana aliyezaliwa upya.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ninavyomwona Manula, ujio wake endapo kama Simba watamwamini, kama yale makando kando ambayo yanafanyika juu ya Manula yataondoka, nafasi yake ataenda kumchallenge vizuri sana golikipa ambaye yupo sasa hivi
Musa Kamara.
Musa Kamara ataenda kumchallenge vizuri na nafasi inawezekana akaichukua kwa sababu uzoefu anao, kacheza mashindano makubwa na ni kitu tu kuondoa. Unajua mashabiki ile sijui maduka sijui nini ni ushamba tu.
Na hapo hapo mashabiki wengi wa Simba wameonekana hawana imani naye tena Aishi Manula.
Kutokuwa imani naye kwa sababu gani? Hizo hisia zao za kwamba kuna maduka au hisia za nini?
Bado. Hisia za maduka.
Mimi naona ni ushamba tu. Hayo maneno ya mashabiki hajawahi kuanza leo. Kuna mtu anaitwa Chibe Chibindu. Si kama mmoja kumsikiaga mchezaji. Huyo alikuwa ni mchezaji wa Yanga, beki wa kushoto. Huyo wakati anacheza na Simba akapewa nafasi ya kupiga penalty. Simeelewa? Hiyo penalty Chibe aliikosa. Toka alipoikosa Chibe Chibindu akaingia kwenye shida na mashabiki wa Yanga. Akionekana kama kanunuliwa. Hivi kweli unaenda kupiga penalty kwamba una 100% ya kupata? Toka siku hiyo itabidi ashindwe kuendelea kuchezea Yanga. Hayo ndio ambayo tunaona hata ndani ya Simba. Mashabiki wa Simba na Yanga wengi wanatamani mchezaji kila siku afanye vizuri. Mpira wa miguu uko hivyo. Kuna kipindi ambacho hautafanya vizuri, kuna kipindi ambacho performance yako haitakuwa bora. Unaweza ukafanya makosa kukaadhibiwa, lakini haimaanishi kwamba wewe umenunuliwa. Sasa wao wanazungumzia maduka, wanazungumzia nini, kitu ambacho mimi naona ni ushamba tu. Hebu warudi kwenye mpira, unasemaje? Kuna makosa ya kimpira ambayo mtu anaweza kuyapata kawaida tu ambayo yanatokea. Kwa hiyo Manula ni golikipa ambaye Simba kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kuna kipindi inawezekana akaumia Kamara.
Kamala.
Nafasi ya Manula nayo unaona kabisa inaweza kumsaidia, na Manula anaonekana tayari amekuwa mnyumbulifu. Mechi ya sasa hivi pengine Simba angefungwa hata goli mbili. Kuna namna ambavyo kasaidia, kuna mipira ambayo kauona toka mbali kaenda kuziba nafasi, kaeza kuziba ile mashambulizi.
Naruliza.
Lakini kuna mpira mwingine ulikuwa na mashambulizi kaenda kupangua, alafu karudi kaupangua tena. Kwa mchezaji ambaye hayuko fit hawezi kupata hicho kitu.
Shukrani sana Lugano.
Asante.
Asante sana.
Nisamehe leo. Mimi hapa nawaza.